Mwenyekiti wa Tume ya Haki Jinai, Jaji Mstaafu Othman Chande ametoa wito kwa Watanzania kutoa maoni kwa kipindi cha siku 120 za kukusanya maoni ili watoe ripoti nzito itokanayo na maoni ya wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, jaji huyo mstaafu amesema tume hiyo ya haki jinai ilizinduliwa rasmi Januari 31 mwaka huu na Rais Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kufuatilia utendaji wa taasisi za haki jinai, na amesema tume hiyo na majukumu mawili ikiwemo kufanya tathmini ya mfumo wa haki jinai kwa kuangalia utekelezaji wa wajibu wake kama kulinda jamii na mali zao, kudhibiti sheria, wahalifu na kurekebisha pia waliotiwa hatiani.
Tumeshapata kila kitu cha kuweza kuanza kazi, na tulianza kazi moja kwa moja kuanzia tangu tarehe 6 mpaka leo. Tushaonana na IGP wa bara, kamishna wa polisi Zanzibar, tumeonana na mkuu wa magereza Tanzania, tumeonana na mkuu wa chuo cha mafunzo Zanzibar, tumeonana na mkurugenzi wa mashtaka wa Tanzania huku na mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar. Leo tulikuwa na kamishna jenerali wa mamlaka ya dawa za kulevya, na baadaye tukimaliza na nyinyi tutakuwa pia na mamlaka ya dawa za kulevya kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kulipa maana na uzito msisitizo swala hili la haki jinai, na haikuanza sasa. Nadhani nyinyi wenyewe waandishi mtakumbuka tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2021 Mwananchi ilisema nini? Gazeti la Mwananchi, siku 60 za Samia zafyeka kesi 147. Hiyo already ni ishara. Ni ishara. Kwa hii ni mwendelezo wa dhamira ya kuleta maboresho kwenye mfumo ya haki jinai, kwa sababu nadhani hii haina haja ya utafiti kwamba hali halisi ikoje. Hali halisi ni kwamba kuna mmomonyoko na upungufu wa imani ya Watanzania kwenye mfumo wa haki jinai na kwenye taasisi zinaotoa haki. Kuna upungufu wa imani, mmomonyoko wa imani kwenye hizi taasisi za haki jinai na mfumo wenyewe. Mfumo wenyewe mnajua unalalamikiwa, lakini ndio maana tunataka sisi kwenye mahojiano tupate taarifa zaidi. Sisi ratiba yetu ni nini? Tuna mahojiano hapa na taasisi mbalimbali, viongozi. Tutahojiana na maafisa wa ngazi mbalimbali, sio tu wakuu wa vyombo, lakini pia kwenye polisi kwa mfano makoplo, masergeant, sergeant major na kadhalika, ngazi za chini. Tutatembelea magereza, tutaongea na mahabusu, tutaongea na wafungwa, tutaongea na asasi za kiraia, tutaongea na makundi, asasi za kitaalamu, vyama vya wataalamu, vyama vya wanaharakati wa haki za binadamu, makundi ya kina mama, lakini pia wananchi. Kwa sisi nia yetu sio tu kukaa hapa, hapana. Tutatembelea mikoa 14 na mpaka sasa wilaya kama 30. Wilaya kama 30. Kwa hiyo kupitia kwenu tunataka tu nitoe wito kwa niaba ya tume na wenzangu, wito wa kupata maoni, kupata hoja, kualika watu wa Tanzania wenzetu, yoyote ambaye anaweza kuainisha changamoto, lakini pia kikubwa kuleta mapendekezo, mapendekezo ambayo yanatekelezeka ili tuyafanyie kazi, ili tuweze kutoa ripoti kamili ambayo itakuwa na mapendekezo yanayotekelezeka.
Elezeka. Kwa hiyo tuna njia nyingi za mawasiliano kama tume. Kama nasema tunaweza kuhojiana ana kwa ana hapa kama mlivyoona wengine, na nyie mnaalikwa pia. Kama watu wakija, katibu atawaeleza kuna nani leo, mnaweza kuwahoji huko wamesema nini mbele ya tume. Lakini sisi mtatuachia tufanye kazi yetu, mwisho tutakuja tutawaita tena. Lakini pia mnaweza kuwasiliana na barua, kuna barua pepe, tuna simu na kadhalika. Nadhani na katibu atazisambaza. Tuna simu laini 4, Zantel na nini, mitandao ya kijamii tumo, Twitter, Instagram, Facebook tumo, na kuna barua pepe na kadhalika. Kwa hiyo hilo litasaidia na nyinyi kuweka ujumbe. Tume imepewa siku 120. Matokeo yetu inategemea michango. Hatuwezi kusema tungejifungia sisi peke yetu tukae tutoe majawabu. Majawabu tutakayotoa yatatokana na hoja, yatatokana na taarifa ambazo zitatoka kutoka kwa Tanzania wenzetu na taasisi mbalimbali watakaokuja mbele ya tume au watakupa taarifa. Kama nilivyosema mwanzo, hoja na mapendekezo yetu yanatoka ushahidi, sio ushahidi wa kimahakamani, ushahidi wa mtu kuja na kujieleza, na kama ana chochote atatueleza. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tunataka tuainishe mambo ambayo ni sugu kwenye utendaji haki, kwenye mfumo wa haki jinai, mambo ambayo yanajirudia. Lakini tatu ni kwamba tunataka pia mfumo wenyewe wa haki jinai, lengo lake ni nini? Lengo lake la mwisho ni kutenda haki na taasisi kuongeza weledi, ufanisi, ubora na kutoa huduma bora. Kwa hiyo kama nasema mfumo wenyewe, mwendelezo wa mfumo kwenye mambo mengi ya kwenye mfumo, mengine ya kitaasisi. Kwa hiyo tuwe na taasisi hizi. Kwa hiyo sisi tutatoa kama sema, kama Uingereza wanasema roadmap. Unafikiaje huko? Na kwa ngazi gani, kwa hatua gani, kwa mpango kazi gani utafikia huko, kuwa na kwa mfano magereza ambayo hakuna msongamano, tutafikia vipi kuwa na wafungwa ambao wakitoka wametayarishwa kujiingia tena kuishi na jamii bila kufanya tena makosa. Kwa hiyo yote ni kwenda huko mbele, kwa sababu tunaishi kwenye jamii. Kwa hiyo kuainisha haya mambo mbalimbali, kama kuna mapungufu pia mapungufu kama yapo kwenye mafunzo na kadhalika, na mambo ya nidhamu, jambo kubwa nidhamu na kadhalika, nidhamu. Kwa hiyo nadhani michango yenu hii yote itasaidia. Kwa mfano tunawaalika, kuna siku yenu waandishi wa habari ambao wanahudhuria mahakamani. Wako wenzenu wengi tu wanahudhuria mahakamani, kwa hiyo wanajua yametokea nini, yanatokea nini. Njoo mtuambie bana, vitu fulani tunaomba hivi visitokee, kwa sababu gani vimefanya hivi, tufanye nini, tufanye hivi. Kwa hiyo kila mtu atakuja hapa, tutahojiana naye. Tukialikwa tutakwenda sehemu mbalimbali. Lakini ni kama nimesema, tunataka uzito wa ripoti yetu utokane na mapendekezo ambayo yanatekelezeka, kwa sababu mamlaka ya juu, hilo nadhani ndio muhimu kushinda yote.
Mamlaka ya juu ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ana azma, amekusudia kufanya maboresho makubwa ya mfumo wa haki jinai na hizi taasisi za haki jinai ili Watanzania waongeze imani kwenye taasisi hizi, lakini pia wapate huduma bora na ya kudumu.